Mazingatiwa gani tunayoyasoma katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi? Kwanza kabisa, wiladatu nuri lilalamin wa dalalatu dhalika fil Qur'ani wa sunna. Kuzaliwa kwa mtume ni kuzaliwa kwa nur katika ulimwengu na mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ayuha alahibba, hina num'inu fil Qur'an najidu isharatan wadhiha, tunapoangalia Qur'ani kwa uzuri tupata ishara ambayo kwamba iko wazi kabisa, anna maulida nabii salawatu rabbi wa salamu alayhi kana nuran adhaa lilbashariya. Kuzaliwa kwa mtume ilikuwa ni nuru ambayo iling'arisha ulimwengu, iling'arisha wanadamu, iliwang'arishia tariqan alhaqi wal khair, iliwang'arishia njia ya haki na khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Maida, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Qad ja'akum, imewajia nyinyi, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nurun, nuru, wa kitabu mubin, na Qur'ani ambayo kwamba imebainisha kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita Bwana Mtume ni nur. Hakukosea yule aliyosema nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu ulicheka kwa nuru iliyoenea. Hakika kuzaliwa kwa Bwana Mtume ndiko kuliko kututoa sisi kwenye giza kukatutia kwenye mwangaza. Tulikuwa kwenye giza, tulikuwa hatuoni, tulikuwa hatuna imani. Akaja Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, mwangaza wake ukatuonesha haki, mwangaza wake ukatuonesha tauhid, kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad kanat wiladatuhu laysa faqat bishara, kuzaliwa kwa Bwana Mtume hakukuwa tu ni bishara njema, bal kanat infirajan lidhulumat, bal ilikuwa ni kutoka kwenye giza kuingia katika mwangaza. Allati ahatat bil bashariya qabla mab'athihi, giza ambalo kwamba lilikuwa limewazunguka wanadamu kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Innaha wiladatul huda wal haqq, kuzaliwa kwa mtume si kama kuzaliwa mtu mwingine yote, ilikuwa ni kuzaliwa kwa uongofu. Baada dhalami damis, baada kuwa ulimwengu ulikuwa umejaa giza. Kana ya'muru al-ardha biljahli wadh-dhulm, au kana yaghmuru al-ardha biljahli wadh-dhulm, ardhi ilikuwa imeenea ujinga na imeenea dhulma. Fa idha kana al-maula subhanahu wa ta'ala qad arsala al-anbiya'i qabla an-nabi, au qad arsala al-anbiya qabla an-nabi, ikiwa Mwenyezi Mungu alituma mitume kabla ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, illa isipokuwa anna wiladatahu kanat khatimatal ba'that, kuzaliwa kwa Bwana Mtume ndio ilikuwa ndio mwisho wa kutumilizwa mitume. Wa kanat risalatuhu a'dhamu ni'am, wa kanat risalatuhu a'dhama ni'am ala al-khalqi jami'a, ujumbe wa Bwana Mtume ndio ilikuwa ndiyo neema kubwa zaidi kwa viumbe. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Hakim na akaisahihisha asema, inama ana rahmatun muhdat, hakika mimi ni rahma, mimi ni rahma. Mtume asema yeye ni rahma ambayo tumepewa sisi, ni zawadi, ni zawadi yetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi. Ahlullah yaquluna inna wiladata an-nabii salawatu rabbi wasalamu alayhi hiya a'dhamu tajalli li rahmatillahi ala ibadihi. Wale watu wanaomjua Mwenyezi Mungu wasema hivi, wasema kuzaliwa Bwana Mtume ndiyo dhihirisho la rahma ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Waqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala, Mtume amesema au Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe isipokuwa ni rahma, ni huruma kwa waja wote, kwa viumbe wote. Mtume alikuwa ni rahma kwa binadamu kama vile alivyokuwa ni rahma kwa hayawani. Mtume alikuwa ni rahma kwa watoto wadogo kama vile alivyokuwa ni rahma kwa watu wazima. Mtume alikuwa ni rahma kwa wanaume kama vile vile alivyokuwa ni rahma kwa wanawake. Mtume alikuwa ni rahma kwa binadamu vile vile alikuwa ni rahma kwa majini. Nukta pili ambayo kwamba nataka nizungumzie, ahlullah Wamefahamu vipi maana ya kuzaliwa Bwana Mtume? Wale watu wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamefahamu vipi kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad? Ayuhal ahibba, enyi vipenzi, tukiangalia wale watu wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaona kuwa wamefahamu kuwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume kuna maana makubwa sana katika ulimwengu. Mmoja katika wanazuoni asema, wiladatu nabii laysa hadathan abiran fi zaman, kuzaliwa kwa mtume si jambo dogo ambalo kwamba tu limepita kama anavyozaliwa mtu mwingine yoyote, bal hiya mustamiratun kulli lahdha, bal kuzaliwa kwa bwana mtume kunaendelea kila wakati. Mtume anazaliwa. Azaliwa kwenye nini? Azaliwi kwenye hospitali wala hazaliwi katika rumu za kuzalisha wanawake, bal kuzaliwa kwa mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi huwa miladun linnuri fil qulub, kuzaliwa nuru katika vifua vya wale wenye iman, wa tajdidun lilabdi ma'a Allah ta'ala, na ni kufanya renewal upya alaka ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyokuwa mzuri kabisa iliyopokewa na Imamu Tirmidhi asema, aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama aktharukum alayya salah, yule mtu atakayekuwa karibu na mimi. Ewe unaotaka kuwa karibu na Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, Mtume asema maneno mazuri, akupa bishara wewe akikwambia aqrabukum ilayya, yoyote yule ambaye kwamba atakayekuwa karibu zaidi na mimi basi ajue kuwa siku ya kiyama aktharukum alayya salah, ni yule anayekathirisha kunisali. Sallu ala alhabib, anayekathirisha kumsalia Bwana Mtume ndiye atakayekuwa karibu zaidi kesho kiyama na Bwana Mtume Muhammad. Hapa tunaona vipi mapenzi ya Bwana Mtume kwa kila anayemsalia. Mtume ameyategua katika waja, katika binadamu, akaona kuwa wale wanaofaa kuwa karibu naye zaidi ni wale wenye kumsalia Bwana Mtume. Ulama, mmoja katika ulama aliuliza, kaifa a'rifu makanati, au vipi nitajua nina nafasi gani inda Allah? Kaifa a'rifu makanati inda Allah, vipi nitajua cheo changu? Je, mimi ni mtu gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ule mwanachuoni anayemjua Mwenyezi Mungu akamwambia, angalia katika moyo wako, utafute swala za Mtume ziko kiasi gani katika kifua chako. Ukikithirisha kumsalia Bwana Mtume, basi wewe ndio utakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumsalia Bwana Mtume si jambo dogo. Kusalia Bwana Mtume amelianza yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia inna Allaha, akatia kalima ya, au harfu taukid, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamsalia Bwana Mtume Muhammad. Kisha akamaliza ya ayyuhalladhina amanu, sio yote anayeafikiwa kumsalia Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu hakumkhutubia Muslim, amemkhutubia mu'min. Mwenyezi Mungu hakumkhutubia yule ambaye kwamba yuko mbali na msikiti, amemkhutubia yule ambaye kwamba yuko msikitini, anayekuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, huwezi kumswalia mtume ikiwa huna iman, na huwezi kupenda kumswalia mtume ikiwa huna iman. Na alama za iman, ulama watuambia kathratu salatu alayhi, alama ya imani ni kukithirisha kumswalia Bwana Mtume. Sallu ala alhabib. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ahibati fillah, kuzaliwa kwa Bwana Mtume fursatun litathhiri nafsi wa tajdidi alahd, ni nafasi ya kusafisha nyoyo zetu na kufanya upya ahadi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama watuambia, man lam yara fi kulli yawmin min al-ayami hayatihi miladan jadidan lin-nur faqad dhalla as-sabil, yoyote ambaye kwamba haoni kila siku katika maisha yake ni kuzaliwa kwa Bwana Mtume, basi huyo mtu amepotea, kwa sababu kuzaliwa kwa Mtume ndio mwanzo wa uongofu. Yule ambaye kwamba hatambui wala haoni kuwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume kuna thamani yoyote, basi amesahau kuwa Mtume ndio alokufanya wewe ukawa Muislamu. Amesahau kuwa Mtume ndio alokupatia Qur'ani, kwa sababu yake yeye ndio tukaipata Qur'an, kwa sababu yake yeye ndio tukawa umma bora zaidi, kwa sababu yake yeye ndio tutakao kuingia peponi mwanzo kabla umma wowote, kwa sababu yake yeye ndio tutapata shafaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wab'athu Allahumma maqaman mahmuda innaka la tukhlifu al-mi'ad, mfufue Bwana Mtume katika makamu mahmud, hakika wewe Mwenyezi Mungu hukhalifu ahadi yako. Wale wenye iman, wale wenye uchamungu, basi ndio wanatambua thamani ya kuboresha imani yao kila wanapomkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Ayuha al-ahibba, Kuna masomo mengi ambayo twayapata katika kuzaliwa kwa Bwana Mtume. Somo la kwanza kabisa katika haya masomo ni kujifundisha kusubiri, ni kujifundisha kuwa na msimamo katika haki. Laqad wulida an-nabiyyu salawatu rabbi wa salamu alayhi fi zamanin kanat fihi al-jahiliya mutafashia. Mtume alizaliwa katika zama ambazo jahilia ilikuwa imeenea, ujinga umekuwa mwingi sana. Wa ma'a dhalika istataa bisabrihi wa thabatihi an yughayyira wajha al-alam, lakini kwa kusubiri kwake Mtume na kwa msimamo wake akaweza kubadilisha ulimwengu mzima. Fanataallamu fi yaumi maulidihi as-sabra wa thabat, tujifundisha katika kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad kusubiri kama alivyosubiri yeye salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi. Ilifika kiwango atakakuuliwa, ilifika kiwango akatolewa ndani ya mji aliyozaliwa, ilifika kiwango akawekwa na njaa kwa muda wa miaka miwili, lakini alisimama na haki. Nastakhlisu min miladi nabii salawatu rabbi wa salamu alayhi as-sabra wa thabat. Twatoa katika kuzaliwa kwa Bwana Mtume kujifundisha kuwa na subra. Vipi tutasimama na haki? Vipi tutakuwa ni wenye kulingania watu katika njia ya sawa? Mbali ya Mtume kuzaliwa katika mazingira kama hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu akimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Si kwa wewe una tabia njema tu, bali zile tabia njema zote ziko chini yako, wewe uko juu ya hizo tabia njema. Sallu ala alhabib. Mtu aliozaliwa katika mazingira ya mdogo anamdhulumu au mdogo hapati haki kwa mkubwa wake. Mtu amezaliwa katika mazingira mwanamke hana haki yoyote. Mtu amezaliwa katika mazingira mwenye nguvu mpishe apite, lakini akatoka na tabia njema, akatoka na khuluki njema. Usiseme kuwa mimi mazingira yangu ndio yamenifanya niwe na tabia mbaya. La, tabia mbaya ni uamuzi wako. Tabia mbaya alijifundisha Bwana Mtume katika mazingira mabaya zaidi duniani, lakini akatoka na tabia njema. Sasa hivi utamsikia mwanamke ukikosana naye tu nyumbani kidogo atakukosea, kisha kwambia wewe ndio umenifundisha tabia mbaya. Tabia mbaya, ziangalie tabia za Bwana Mtume Muhammad. Usiniangalie mimi wala usimwangalie yule. Mwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi, fahuwa imamun fil akhlaq, yeye ndo imamu katika tabia njema. Katika masomo tunayojifundisha katika kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi, huwa darsun fi tawadhu, ni masomo katika tawadhu. Nini tawadhu? Tawadhu ni yule mtu ambaye kwamba ajiona yeye ni duni zaidi kushinda mwingine yoyote. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi wa ala alihi. Fa'ala ar-raghmi min 'azami makanatihi 'inda Allah, japokuwa alikuwa na daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini faqad 'asha an-nabiy salawatu rabbi wa salamu alayhi hayatan basita, aliishi maisha madogo sana ya mtu wa kawaida. Yule mmoja alikuja mbele ya Bwana Mtume akaanza kutetemeka na kumwogopa Bwana Mtume, akamwambia, ewe unaoniogopa, usiniogope mimi. Innama ana ibnu mra'atin kana ta'kulu al-kadid, mimi ni mtoto nilozaliwa na mwanamke alikuwa akila msikita, akila nyama ya kukausha kwa umaskini. Nyama yake akila leo aiweka kwenye jua ili aweze kula kesho na kesho kutwa na mwezi ujao. Alikuwa Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi na tawadhu kiasi hicho. Yakulu mimma yakulu nas, akila kile chakula wanachokula watu. Wayajlisu ala al-ardh, alikuwa akikaa chini, alikuwa hajikui kwa sababu yeye ni kiongozi. Akawa kila anapotembea anatembea na kiti chake ambacho kimeandikwa president. Akikaa na watu chini, anakaa pale wanapokaa watu, anakula na watu. Aseme kwa mimi chakula changu nitakwenda kula 5 star, au nitakwenda kula hoteli fulani na watu fulani, au nitakwenda kukaa katika high table. Mtume alikuwa hajui high table. Kana yakulu mimma yakulu nas wa yajlisu ala al-ardh, alikuwa kila kile wanachokula watu na alikuwa akikaa katika ardhi. Mtume katika hadithi yake iliyopokewa na Imam Ahmad asema, innama ana abdun, hakika mimi ni mja, akulu kama yaakulu al-abd, nakula kama anakula mja yoyote, wa ajlisu kama yajlisu al-abd, na nakaa kama anavyokaa mtu yoyote mwingine. Hapa ni mafundisho makubwa ambayo kwamba tunayopata katika maisha ya Bwana Mtume. Mwisho kabisa tutasema kuwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume laisa mujarrad hadathun tarikhi, si tukio tu ambalo kwamba lilitokea katika historia kama matukio mengine, bal huwa nurun yatajaddadu fi qulubina. Kuzaliwa kwa Mtume ni nuru ambayo kwamba kila siku yang'ara katika vifua vyetu. Kila siku nuru hii haizimiki, nuru hii haitumii KPLC wala haitumiwi solar system. Ni hii nuru ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatajaddadu fi qulubina wa uqulina fi kulli am, nuru yake kila siku yang'ara, yazagaa kila mwaka tunapokumbuka siku aliozaliwa Bwana Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lazima tufaidike na siku kama hii, lazima tuikumbuke siku kama hii kwa kuufanya upya mapenzi yetu. Ikiwa tumemsahau Bwana Mtume, Bwana Mtume ni yule ambaye kwamba asema hatokuwa na imani mmoja wenu. Msikilizeni maneno yake mazito, hatokuwa na imani mmoja wenu mpaka anipende mimi kuliko kuipenda nafsi yake. Fandhur fattish fi qalbik, pekua katika moyo wako. Hal tuhibbu rasul, je kweli wampenda Mtume? Hal tuhibbu rasul am tuhibbu almughanni, au wapenda mwimbaji na mtezaji mpira na kadhalika. Mtume asema haitokamilika imani yako mpaka unipende mimi kabla hujaipenda nafsi yako. Wewe uko tayari kutoa roho yako kwa ajili ya Bwana Mtume? Je, tuko tayari? Wewe uko tayari Mtume anapotukanwa basi umtetee kwa nguvu zako zote ulionazo, uhakikishe kuwa hakuna atakaye kumkosea Bwana Mtume Muhammad. Hata la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani mmoja wenu mpaka awe atanipenda mimi kabla kupenda chengine chochote. Haya ndio alikuwa akiyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Mtume kuzaliwa atufundisha kuwa na subra, Mtume kuzaliwa atufundisha kuwa na thabat, na Mtume kuzaliwa atufundisha kuwa tuwe na tawadhu, tuwe ni watu humble, tuwe ni watu hatuna kibri. Ukiwa wewe wampenda Mtume kweli, basi piga vita kibri, kujiona, majivuno. Mtume alikuwa sio sifa yake. Ikiwa kweli wampenda Mtume, basi kuwa na sifa ya kusubiri, kwa sababu hiyo ndio sifa moja katika sifa alokuwa nazo Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kwa munasaba kama huu tuweze kubadilika hali zetu, kwa munasaba kama huu tuweze kumuigiza Bwana Mtume kwa vitendo, kwa munasaba kama huu tumpende Mtume, tumsalie Mtume. Atakayekuwa karibu na Mtume basi akithirishe kumsalia. Anataka kuingia peponi pamoja na Mtume basi akithirishe kumsalia. Anayetaka kushirikiana na Mwenyezi Mungu na malaika katika kumsalia Bwana Mtume basi naye amsalie. Anayetaka kuwa na iman aitwe yeye ni mu'min basi akithirishe kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie katika kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.